Basi asante sana, asante sana wana ukuu wa Mwafrika, basi na baba wa kivita na historia ya dunia. Na tafiti zinasema wazi kwamba Joe Biden, Joe Biden ambao nyie huku ulimwenguni mnasema oh, Joe Biden ndo rais wa dunia. Joe Biden ndo rais wa dunia. Sawa sawa, kwa sababu mmeaminishwa kwamba rais wa Marekani basi ndo rais wa dunia. Ndivyo ambavyo tumekuwa tukiaminishwa hivyo, na kwa sababu ni wavivu wa kufikiri, wavivu wa kusoma vitabu, wavivu wa kutafakari, wavivu wa kufikiria mambo kwa kina, basi tumekuwa tukiamini hivyo kwamba rais wa Marekani ndo rais wa dunia. Ni rais wa dunia kwenyu ninyi. Ni rais wa dunia kwenyu ninyi mataifa maskini ambaye mnamtegemea Marekani katika kila kitu. Nyie ndo mnayemuona rais wa Marekani kama ndo rais wa dunia kwenyu ninyi. Sasa utafiti unasema kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, Joe Biden amekuwa akipoteza umaarufu wake, amekuwa akipoteza ushawishi wake ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Na utafiti unasema kwamba kwa mwaka jana alikuwa amefika 40% kwa mwaka jana 2022, kwamba watu waliokuwa wanamkubali Joe Biden ilikuwa ni 42% tu, 40 tu kwa mwaka jana. Kitu ambacho aliweka rekodi mwenyewe Sir Biden, aliweka rekodi yake mwenyewe ya kuwa mmoja ya viongozi ambao hawakubaliki vibaya mno katika historia ya Marekani, kwamba katika viongozi wote 46 yeye ndio kiongozi pekee ambaye hakubaliki hata. Alivunja, wewe jiulize, kwa sababu katika historia ya Marekani katika historia yao ni kwamba walikuwa viongozi wa ovyo sana, lakini bado kura za maoni zilionyesha kwamba walikuwa wanakubalika. Walikuwepo viongozi wa ovyo sana Marekani, lakini bado wananchi walikuwa wana imani nao, wanawakubali kubali hivyo hivyo, japo kwa ni viongozi wa ovyo. Sasa Joe Biden huyu yeye ameweka rekodi yake mwenyewe ya kuwa kiongozi wa kwanza Marekani kuto kukubalika na watu wengi, yani hakubaliki. Ninaposema hakubaliki namaanisha kwamba yani sera zake hazikubaliki, yani uongozi wake, uongozi wa Joe Biden haujawashawishi, haujawafikia wananchi, hawajaukubali vizuri. Ndio maana mimi niliandika makala mwaka 2010 na 2021 niliandika makala mimi. Nilimtabiria Joe Biden na serikali yake itakuwaje. Niliandika makala mimi. Nilishamuona. Nikaandika historia yake vizuri na nikaandika aina ya uongozi wake yeye mwenyewe Joe Biden mwaka 2021 mwanzoni kabisa kabla hatajaapishwa. Sasa walikuwa hapo na Richard Nixon. Namfahamu Richard Nixon, kwa wale ambao mnafuatilia historia, Richard Nixon walikuwa ni mmoja wa viongozi wa hovyo sana Marekani, mmoja wa viongozi wa hovyo sana kuwahi kuongoza Marekani. Lakini hata hivyo bado rate ya kukubalika, ushawishi wake haukuwahi kufika 40%. Marekani ishawahi kuongoza na viongozi ambao ni vichaa kabisa miaka ya nyuma. Mnamfahamu hata akina Bush mwenyewe, Jimmy Carter miaka 90 alikuwa ni mmoja wa kiongozi wa hovyo hovyo kuongoza Marekani, lakini alikubalika kwa sababu pia uchumi ulikuwa mzuri enzi za Jimmy Carter. Ndio kipindi ambapo wanapambana na ugaidi, ila alikubalika. Umeona? Sasa Wakurungwa, nadhani tuliwaambia kwamba Vladimir Putin sio kumchokoza chokoza tu unaropoka ropoka unavyoamka wewe mwenyewe. Yule ni mtu ambaye ana sifa, Ana sifa za ana uungu ndani yake. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ana sifa ya uungu fulani hivi ndani yake. Yaani anatembea na Mwenyezi Mungu mwenye vyote. Sasa Biden akamchokonoa chokonoa Vladimir Putin. Sasa Putin anakwenda kutamatisha, anakwenda kumaliza zama za Marekani, anakwenda kumaliza zama za Joe Biden, anakwenda kumaliza zama za Wayahudi wa michongo michongo, anakwenda kumaliza zama za Marekani kama taifa kubwa duniani lenye nguvu, anakwenda kumaliza zama za unyonyaji wa Marekani katika mataifa maskini, anakwenda kumaliza zama za taarifa mambo ya uongo uongo, zama za mashoga. Eti wakina Mambi Kimambi, wakina Mambe Kimambi wanatetea uchoga. Lakini ndasema tuachane na hao. Ile sasa Putin yuko pale kileleni amesimamia ukuta, anamaliza zama za wauni. Sasa cha ajabu jamaa akaenda vitani, kaenda kumsaidia Zelensky Myahudi wa michongo michongo, akiamini ya kwamba kupitia Zelensky anaweza akamshinda nani? Akamshinda Urusi, yani kupitia Zelensky. Sasa hii ni akili. Zelensky ni comedian. Zelensky hana uzoefu wote vitani. Zelensky ni mtu wa kawaida sana. Zelensky ameingia madarakani 2019. Hajawahi kuwa kiongozi, hajawahi kuwa mwanasiasa, hajawahi kuwa jasusi, hajawahi kuwa vitani, hafahamu chochote. Leo hii eti Urusi na Marekani na wenzake wa Umoja wa Ulaya wanaamini ya kwamba kupitia Zelensky wanaweza wakamdhoofisha Urusi. Mafia mbuzi kweli. Kweli ni mafia mbuzi. Mafia mbuzi. Yaani Marekani anaamini kwamba kupitia Zelensky anaweza basi akadhoofisha Urusi, akaangusha Urusi, akamng'oa Putin, akakomboa. Ni kitu ambacho hakipo. Hakipo. Sasa wanampwela mpwela. Sasa wanampwela mpwela sababu mambo yamekuwa magumu kwao. Uchumi umekuwa mgumu kwao. Taarifa zilizopo zinasema kwamba ushawishi wa Joe Biden umepungua nchini Marekani. Ushawishi wa Joe Biden umepungua, ya kwamba Joe Biden amepoteza utamu wake. Hana utamu wake tena, hana makali tena. Wengi walifikiri Joe Biden angetatua changamoto katika kipindi ambacho toka mwaka 1930, kipindi cha ilikuwa nadhani ndio kipindi hicho hicho cha Franklin Delano Roosevelt, cha kina Harry Truman. Miaka hiyo Marekani ilipitia changamoto kubwa sana, lakini kipindi hiki cha sasa, kipindi hiki cha leo hii, Marekani imepitia changamoto nyingi ever. Marekani kapitia changamoto nyingi ever. Amevurugwa. Wanashika huku, wanashika kule, yaani wamevurugwa vibaya mno, kwa sababu hali sio nzuri sana ya kiuchumi, hali sio nzuri sana kisiasa, hali sio nzuri sana huko mtaani nchini Marekani. Hakuna hela, uzalishaji umepungua. Mchina anamsumbua, Mchina anamsumbua, Urusi anamsumbua, Korea Kaskazini anamsumbua, Iran anamsumbua, Venezuela anamsumbua, Brazil amemgomea, India kamgomea. Kwa mambo ni magumu sana. Joe Biden anakubalika kwa asilimia 30 tu nchini Marekani, 30 mpaka 39. Ni mmoja ya viongozi wa hovyo wa hovyo kuwahi kushuhudiwa ndani ya United States of America. One of the worst, worst president that we have ever experienced before in America or in the world. Joe Biden. Sasa Wamarekani wanahangaika. Wamarekani wanahangaika. Na tuseme wazi kwamba basi Mwenyezi Mungu awasaidie ndugu zetu wa Marekani. Basi Mwenyezi Mungu Awasaidie ndugu zetu Marekani. Na wote basi tunaweza tukaitikia tu kusema kwamba amen. Sasa mengine yanaweza.